Kwa huu mchezo, maana yake tunakwenda kwenye ufunguzi kwenye ligi ya NBC, ndio ligi kubwa katika vilabu ndani ya Tanzania bara. Kwa kimsingi tunapokwenda kuangalia hii mechi, lakini pia tuangalie kwamba tunakwenda katika ufunguzi wa ligi ya NBC. Kwa sisi kama wana Simba naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuamshe na afya njema. Kwanza tuwe mashuhuda kwenda kushuhudia namna ambavyo kesho mechi inakwenda kupigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nasi washabiki wa Simba tutajitokeza kwa wingi kwenda kuisupport timu yetu. Mara nyingi Singano huwa tunasema miaka minne haikuwa Tanzania bara ndani ya Simba Sports.
Of course.
Tumejiandaa vizuri. Tunaheshimu watani zetu tukiwa na kumbukumbu ambazo nzuri, zaidi ya mechi tano wamepata matokeo dhidi yetu. Mimi nasema kwamba hakuna jambo ambalo linalokosa kuwa na mwisho. Dar es Salaam Young Africans mwisho wao kupata matokeo dhidi ya Simba umekwisha.
Kisugu ya kwamba na nukuu kauli yako.
Dar es Salaam Young Africa kupata matokeo dhidi ya Simba muda wako umefanyaje?
Ehe. Kisugu.
Tunakwenda kwenye mechi ya kesho, tumejipanga vizuri, lakini kikubwa tunahakikisha kwamba tunakwenda kupata.
Mikoi, nini kinakupa matumaini kikosi chako kikiwa na Nabi Kamara, kikiwa na Anthony Mligo, kikiwa na Rushine De Reuck, ndio kikosi kinakupa jeuri kiasi hiko?
Yes, tumesajili wachezaji wenye quality kubwa, wachezaji wenye uwezo mkubwa. Mimi naamini kila mwana Simba, mtu wa football ameona namna ambavyo Simba ilifanya registration. Lakini kikubwa kinacholeta matumaini zaidi, mimi nafikiri kwenye tamasha la Simba Day Singano pale ulikuwepo. Rejea maneno ya mwalimu wa Simba Fadlu Davids. Aliwaambia mwaka jana nilikuwa natengeneza misingi, mwaka huu nakwenda kuchukua mataji. Sisi tuna imani na mwalimu wetu. Moja ni mwalimu bora, maana yake unakwenda kuzungumzia mwalimu bora wa ligi NBC iliyopita. Maana yake kwamba timu yake kwenye mashindano ya kimataifa imefanya vizuri, lakini alikadhalika ligi ya ndani imefanya vizuri. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe kama amesema, amewaambia wana Simba mwaka huu wa kwetu kwenda kuchukua mataji. Kesho katika mechi ya ngao ya jamii maana yake kuna taji ndani lake, sio? Kwa hiyo tunakwenda kuchukua taji la kwanza.
Mikoi, hii mechi wachambuzi wanasema ya kwamba Simba inaingia kama underdog, kufungwa mara tano mfululizo na Young Africans.
Ni maneno yao, mimi siwezi kuyapinga.
Tunaamini hilo kwamba Simba
Wao ni maneno yao. Wewe ukitaka kujua Simba underdog au si underdog, nenda kwa wenye mpira wao. Hawa ndio wanatoa takwimu halisi za football kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo mimi kuwapinga wao walichosema, kumpinga alichosema Nazareth Upete, kumpinga alichosema Edo Kumwembe, mimi siwezi kumpinga. Lakini kimsingi huwa nasema siku zote na nitaendelea kusema, watani zangu hawa walifanya mkutano wao mkuu. Kuna yule mdada, sijui nimwite mdada, sijui nimwite msichana, yuko kwenye mkutano mkuu na kipaza sauti, aliambiwa wana Yanga wote simameni. Maskini kwa bahati mbaya hata rafiki yangu Shaffih Dauda alikuwepo naye akasimama. Maana yake hata yeye amekwenda kusikiliza amri ya yule mdada.
Ikiwa unamaanisha
Aliposimama akawaambia watu wote pigeni saluti. Lakini aliwaambia ishara ya saluti hii ni kuupongeza uongozi wao ulivyofanya vizuri katika mashindano ya kimataifa mpaka timu yao kwenda kwa 12 bora. Maana yake kuna nafasi ukishika wewe unakwenda kuwa bora. Sio, nimeeleweka vizuri?
na nakuelewa Mikoi.
Kwa leo ukisema Simba wanaingia hivi, sawa.
Ni kweli underdog
Maneno yao
kwako wewe unapoangalia, mmepoteza mara tano kwa
Simba the big team. Kupoteza mchezo wa kwenda kupelekea wewe kuwa underdog.
mmepoteza mara tano.
Sawa, nimesema hivi, kupoteza mchezo kunaweza kuwa underdog.
Ehe.
Leo hii yuko mwandishi wote anaweza kusimama, ikachezwa mechi Yanga na Coast, ikachezwa mechi Yanga na Kagera Sugar, ikachezwa mechi yote Simba na Kagera, sio Simba kafungwa na Kagera, Simba na kwa underdog.
Simba hao underdog. Lakini mfululizo wa matokeo mabaya kwa
Nasema hivi, hiyo ndio kauli kwamba mfululizo wa matokeo, lakini si underdog.
mmekuwa na mfululizo wa matokeo mabaya.
Timu ya tano kwa ubora ambavyo tuendaje kushiriki kwenye ligi ya NBC, hatuwezi tukachukua muda kwenda kuwazungumzia watu. Lakini kauli moja tu wanapenda kuisema, nendeni mkawaambie sisi sio vilima, sisi ni people, tutakutana kesho.
Mnakutana kesho Mikoi. Hii mechi inasemekana kwamba mkifungwa mnapaswa kujitathmini.
Kwa nini unakimbilia tukifungwa usikimbilie mkishinda? Mnatakiwa mjipongeze.
Kwa nini?
Nisikilize. Kwa nini unakimbilia mkifungwa mjitathmini? Kwa nini usikimbilie mkishinda?
Hizo ni comment za wadau, nikasema
Mimi naongea na mdau, naongea na Singano.
unaongea na Singano.
Sasa wewe ndio unatakiwa mimi tuzungumze.
Ndo na
Kauli za wadau hapo usiniletee.
tunazungumza Mikoi kwamba mkifungwa.
Kuna shida ndani ya Simba kwamba
Ubadilisha kauli. Sema mkishinda inatakiwa mjipongeze, sema hivyo. Kwa nini ngoja, kwa nini unajua mimi tunapokosana padogo sana.
kwa nini
Mimi nazungumza na wadau hapa. Aniyeniuliza mdau ananiuliza Singano.
Singano
Hapa ananihoji mdau ananiuliza Singano.
anakuuliza Singano.
Singano, kwa nini unakimbilia unatamka neno mkifungwa, kwa nini usianze neno mkishinda?
Inasema tukiangalia pale
Sasa sikiliza nikwambie, Simba kesho afungwe.
Mikoi.
Kesho inawezekana tunachokwenda kufanya, tunakwenda kuandika historia kwenye bara la Afrika kwenye mechi haijawahi kutokea.
Mnaenda kuandika historia gani kesho?
Sisi ndio watu ambao tumeandika historia miaka 70 71 huko, miaka 76 77 huko. Tulifanya makubwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tulipiga comeback ambayo haijawahi kufanywa na klabu yoyote duniani. Tunachokwenda kukifanya historia ile haijavunjwa, na tunaenda kuweka historia nyingine ambayo katika ligi haijawahi kuwekwa.
Mikoi, Young Africans timu bora hapa Tanzania, mnaenda kucheza nayo kesho.
Shehe,
Young Africans ni bora Mikoi.
ya ngapi kwa bora kwenye bara la Afrika?
12 takriban.
Simba
Simba ya 5.
beti nani unambetia?
Kwa
Ah, no, ngoja. Ah, ngo sio kwa mfumo huo. Umesema wewe kuna timu ya 12.
Na timu ya nafasi ya 5.
Beti hapo. Nani unambetia?
Mimi nampa nafasi ya 12 kwa ajili ya mfululizo wa matokeo mabaya kwa Simba.
Wafuti kaputi kaputi na futi kaputi kaputi. Ndio, futi kaputi kaputi. Mimi nasema siku zote watazamaji wa Cawabe Media wanakufahamu vizuri Singano. Na ndio maana comment Singano wanakushtumu mno. Mimi naamini na nawapongeza walichokushtumue cha kweli.
Kwamba
Maswali yako tunajua unauliza hayo.
Mikoi Nabi Kamara bara.
Na leo watu wa Kawabe msemeni huyu jamaa ndo wale wale.
Bana Mikoi balala Nabi Kamara kesho litaonekana.
Yes, mimi naamini kwamba mechi itakuwa ngumu sana. Lakini Singano kikubwa lazima niseme, tunakwenda katika ligi ambayo mwaka huu kutakuwa na ushindani. Timu zote zimesajili vizuri, zina walimu waliokuwa bora. Mimi naamini mwaka huu ubora wa ligi yetu utazidi kuongezeka sana. Upinzani utakuwa mkubwa. Na ndio maana sisi kama Simba tumejiandaa. Lakini niseme jambo moja tu Singano. Ukiachia chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini pia tuwapongeze watu ambao wanakuja kuwekeza kwenye mpira wetu. Azam Football Club. Ukiachia Azam Football Club, Azam Media wamefanya kazi kubwa na kufanya uwekezaji mkubwa sana kwenye mpira kwenye nchi. Lazima tuwapongeze management, lazima tuipongeze kampuni ya Kizawa Isingano. Leo hii mabilioni ya pesa wamewekeza katika mpira wetu. Moja ya ligi yetu kuwa bora, wamechangia kwa ubora mkubwa kuona ligi yetu imekuwa na thamani ya hali ya juu. Leo hii miaka 10 iliyopita Singano, bingwa wa nchi hii alikuwa anachukua milioni 20. Bingwa wa nchi. Mheshimiwa Karia, rais wa sasa wa TFF, katibu mkuu wa sasa Kidau, wanakabidhiwa dhamana kuongoza mpira kwenye nchi. Bingwa anachukua milioni 20, wakati huo mdhamini wa kampuni moja ilikuwa inatudhamini. Kampuni ile ilikuwa inatudhamini, watu wanapambana mwaka mzima, timu zaidi ya 18 zinapambania milioni 20, wanakwenda kumpa milioni 20 ndani ya mwezi mmoja misi wa nchi. Azam walipoingia akasema sisi tunafanya mabadiliko. Leo King Gold inateremka daraja, timu inateremka daraja ndio inachukua milioni ngapi? 20. Singano mabadiliko makubwa. Shida inaanzia kwenu waandishi, hamtaki kusema, hamtaki kuwapongeza. Mkisema itaonekana mnawapromote Azam. Zungumzeni kwa ukweli na ubora wao waliofanya kwenye ligi yetu.
Mikoi, ubora ni mkubwa sana na mambo makubwa yanaendelea kutokea. Tukiwa tunamalizia malizia, inaonekana Simba mashabiki hawana nidhamu. Taarifa ni kwamba huenda mkaikosa mechi dhidi ya Gaborone United katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii taarifa Mikoi ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa Simba.
Yes, nami nimeisikia, lakini Waswahili wanasema lisemalo lipo. Kama alipo, kwanza nitawapongeza CAF katika hili. Mimi naamini siku zote football ni mchezo wa kiungwana. Sisi mashabiki lazima tuchukue muda mwingine tupeane elimu, vitendo ambavyo havistahili kufanywa kwenye football tuachane na. Mtakapokwenda kufanya vitendo ambavyo haviendani na mazingira na taratibu la wenye mpira wao, lazima wenye mpira wafanyeje? Wahukumu.
Ni kweli mashabiki wa Simba hamna nidhamu?
Tunayo nidhamu na ndio maana tumekuwa mashabiki bora kwenye bara la Afrika.
Kwa nini mnafungiwa fungiwa mara kadhaa?
Mpira ni mchezo wa hisia. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii kupitia Kawabe niwaombe mashabiki wenzangu, kuna muda mwingine tujaribu kucontrol hisia zetu.
Ni makosa mnayafanya.
This is football, ni jambo la kawaida kwenye mpira kutokea. Lakini kuna jambo ambalo nataka nizungumze. Wako watu wameandaliwa. Mashabiki wa Simba niwape hii taarifa. Tunapokwenda kwenye mechi za kimataifa wanajifanya wao Simba, aliyakuwa sio Simba, wanakuja kufanya vurugu la makusudi ili wana Simba wafungiwe kwenye mechi zao.
Kumbe ndio kinachotokea Mikoi. Ninaomba urudie kwamba kuna watu.
Kwa hiyo lazima tuchukue nafasi hii wana Simba kwa hiki ambacho kinachokuja kukutokea, tujilinde wenyewe. Tujilinde wenyewe.
Mikoi, mnaamini mnaofanya hizi vurugu si nyinyi mashabiki wa Simba, ni watu walioandaliwa?
Mimi nimesema na iko siku mtakuja kusadiki katika hiki ambacho ninachokizungumza.
Oya kaka, oya, safi vipi chili?
Singano ikatokea kwa kweli, inatakiwa iwe funzo kwa mashabiki wa nini?
Hapa nani kaburi moja.
Wa Simba. Tunapokwenda katika uwanja lazima tujiangalie, je, huyu mwenzetu au si mwenzetu? Leo tukio la kufungia Simba itakuwa mara ya pili.
Mara ya pili, afu inajirudia rudia kwenye mechi za kimataifa Mikoi. Ndio maana nikauliza mashabiki wa Simba hamna nidhamu, kaniambia hisia.
Sisi tuna nidhamu. Mashabiki wa Simba tumekuwa mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Na klabu pekee yenye mashabiki wanatunzo kutoka CAF ni Simba Sports. Nani anabisha hivi? Kwa hiyo kuna muda mwingine.